Mkasi eh?
Mkasi mtupu.
Ndio.
Beki namba 4.
Allahu akbar.
Naam. Imecheza hapo kiasi. Sasa mchezo kama ule wa mpira mfano, timu moja na watu 11, si ndio?
Ndio. Ndio.
Au 12 nyuko.
Ipo kuanzia watano, wa nane, tisa.
Tayib, timu ndogo ile, uwanja mdogo.
Naam. Naam.
Tushule mathalan timu ya kiasi.
Ndio.
Watu watano watano, sita sita.
Ndio. Ndio.
Kwanza inajenga urafiki, umoja, mapenzi, kutowekeana chuki, kutobaguana.
Umoja. Thaqafat at-tahaddi.
Naam.
Naam.
Kwa sababu unapochagua wanakaa pamoja wote kati kati kwanza. Fulani wewe weka huku, kwamba mnazoeshwa jinsi ya kutii kiongozi, kujipanga.
Kujipanga. Naam, vizuri sana.
Kwamba weka huku ita timu yako, na weka huku ita timu yako.
Ndio.
Kwa unachagua. Sio kwa mujibu wa rangi zao, makabila, udugu, hapa kwamba kwa mujibu wa ule utaalamu wao.
Hapana. Hata kupanga wachezaji, anayestahiki namba 5 akae 5.
Naam.
Anayestahiki 10, 10.
Taban. Na kila mmoja anaridhia mwenzake kwa katika position yake, nafasi yake.
Ndio.
Inamfundisha mtu kwamba tuwapende watu na tupendeleane kheri. Na tuheshimu nafasi za watu.
Ndio.
Tuwe wamoja, tuchaguane kwa mujibu wa nafasi zetu na uwezo wetu tuliokuwa nao.
Uwezo wetu, ndio.
Turidhike katika uchaguzi na kuwekewa kila mmoja pahala pake katika fani yake.
Ndio. Ndio.
Pana malengo mengi katika mchezo.
Sana. Sana.
Juu ya hayo yote wanafanya wale watu wote ule mchezo, watu wote kwa lengo moja.
Moja.
Kwamba sote sisi tufanikiwe. Ushindi wa huyu atakayefunga goli ndio watu sisi sote.
Ni sote. Sahihi, sahihi.
Mpaka golikipa ambaye hatoki golini kule anashinda yule kule, anafurahia yeye huku.
Kabisa. Naam.
Na ikija sifa kwamba bwana timu yetu imeshinda. Timu yetu.
Naam. Sio fulani aliyefunga goli.
Sio fulani ameshinda.
Naam.
Fulani kafunga goli bwana, yule fulani bwana yule.
Ndio kashinda.
Timu yetu sisi bwana.
Naam, kabisa.
Lakini jambo hilo angalia leo sisi katika msikiti. Mbele yetu kipa wetu imam.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Sadaka peke yake kule, goli lake lile. Hakaina mwingine yule ndo kipa yule.
Kabisa.
Anadaka thawabu kule. Anatuongoza katika thawabu yule.
Naam.
Kwa hivyo yule mbele tunamfuata.
Ndio.
Kisha bahati mbaya huko nyuma sasa wachezaji maki wale wenye kuswali ndio kama mfano timu ya wachezaji mfano.
Ndio.
Huyu ana chuki na huyu.
La ilaha illa Allah.
Huyu hampendi yule. Anamwonea choyo, hasad.
La ilaha illa Allah.
Anamsengenya. Anamkimbia, anamdharau.
Huenda akiingia msikitini anaona yule jamaa akasimama mstari gani? Kama yuko kushoto huku, mwingine wapi?
Yule kule huku.
Kulia. La ilaha illa Allah.
Kwa maana ile sala ile yote inakuwa haina umoja baina ya wale ambao nyoyo zao zinakimbiana.
Naam. La ilaha illa Allah.
Qulubun mutanafira.
La ilaha illa Allah.
Kana muhumru mustanfira.
Farrat min qaswara.
Min qaswara. Nyoyo zinakimbiana kama vile punda wale waliokuwa wanakimbia simba.
Simba. La ilaha illa Allah.
Tatizo kubwa sana. Na nafika kwamba simba na majina 500 anafika.
500 laythun wa qaswara wa asadun wa
Wa qaswaratun wa dhirghamun.
wa haytham.
Nakumbuka Sheikh wetu Sheikh Munir bin Suleiman bin Aziz al-Masruri hafidhahullah.
Allah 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 muhifadhi.
Tukisoma balagha wakati ule mwaka 2001 kwake nakumbuka.
Mashaallah ta'ala.
Tukasomeshwa, akasomesha beti moja kuhusu dhirgham, majina ya simba.
Dhirgham. Ghadhanfar.
Anasema lam ara dhirghamaini ashadda minkuma irakan.
Allahu akbar.
Idhil hayabatu niksu kadhaba. Dhirghamun yamshi dhirghamun yamshi yabghi hizabran. Sababu hizabran pia ni simba vile vile.
Naam.
Hizabr.
Hizabran.
Dhirgham simba.
Naam.
Ala kulli hal. Qaswara simba.
Qaswara.
Yote vile vile.
Naam.
Ala kulli tuache.
Al-Haytham simba.
Aiwa. Taban.
Al-Haytham ni eagle.
Eh. Wanaitwa nini wale?
Ni saqr.
Aiwa.
Ni saqr.
Aiwa.
Naam. Naam.
Kwa muhimu kwamba tuwe na umoja katika kila hali. Kwa hivyo watoto pia katika wakati wa mapumziko, tunarudi katika watoto wetu hapo. Tuwazoeshe kuwa na umoja katika michezo yao.
Ndio.
Ili michezo iwajenge udugu, urafiki, umoja, mapenzi na